Asifiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamjafurahia kwa nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama hapa namshukuru Mungu, nasema ni asante maana ameniongoza, amenilinda, amenipigania, amenitetea kwa maisha yangu yote. Namshukuru, nasema ni asante. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu maana kuna hapo awali nilikuwa na mtoto akamaliza form 4, lakini sikuwahi mpeleka college. Bwana Yesu asifiwe. Nilisemwa, nikaongelewa, nikatusiwa venye mtoto wangu amemaliza shule na anakaa tu kwa nyumba, ataenda tu kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, Mungu na usikie hiyo matusi na ugeuze ikuwe ni baraka kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama hivi hakika wapendwa, siku moja hapo nikaamua tu niwacha nimpeleke shule, nikatafuta pesa. Nilipompeleka shule hakuna mwenye alijua, ilikuwa siri yangu mimi na Mungu na pastor. Bwana Yesu asifiwe. Akamesoma soma, akasoma, akasoma. Wakati alipofukuzwa school fees walikuwa wanataka 40K. Nikaambia Mungu fungua njia na nikaweze kupata hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nilijaribu kutafuta sikupata, lakini wakati niliachia tu Mungu, Mungu mwenyewe alifungua njia na nikaweza kupata hiyo 40K na akarudi shule. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen.
Yangu ninarudi kwa ndoto. Nilitumia mam message, tulikuwa na yeye, nikamwambia mam, mimi nasikia tu watu wanaota, mtu anaeleza mtu chenye ameota, lakini mimi karibu mwaka mimi naota, nasikia tu kwa usingizi naota, lakini siwezi eleza chenye nimeota. Sasa hizi nilieleza mam akaniombea. Juzi nilielezea bibi yangu vile niliota vizuri, hadi nikashindwa kwani madhabahu iko aje na mama. Nashukuru sana kwa hayo umenitendea sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa majina ni Beatrice ama Mama Destiny ama Mama Baraka, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna jambo moja ilikuwa ikinisumbua karibu miaka. Lakini kutoka ile siku watumishi wa Mungu walikuwa hapa, Apostle wakati walikuwa hapa, kati nilipiga magoti hapa na akaniwekelea mkono. Kutoka hiyo siku sijaona hiyo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo, siwezi kula sukuma, siwezi kula maharagwe, siwezi kula githeri, siwezi kula chakula yote iko na asidi. Nikikula siwezi lala. Bwana Yesu asifiwe. Usiku naamka natapika, natapika, natapika. Hata nafikiria ni kama niko mjamzito ama ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Natapika usiku wote, asubuhi natapika. Yaani nilikuwa naishi tu kutapika kila wakati. Siku ingine hata ikanishika job, nikasikia nikatapika tu mahali nilikuwa. Nikasema Mungu sasa hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ile siku watumishi wa Mungu walikuwa mahali hapa na apostle akaniwekelea mkono. Kutoka hiyo siku nalalanga kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaitapika, na nikikula sukuma sitapiki, nikikula githeri, nikikula maharagwe sitapiki. Nimeona mkono wa Bwana na Bwana ameniponya. Bwana akawabariki.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina furaha sana sana ndani ya moyo wangu na ninashukuru Mungu kwa kunipa uzima na uhai siku ya leo.
Yes.
Mimi kama kuna wenye Sunday yenye imepita, kama kuna wenye walikuja hapa asubuhi waliona Reverend Pastor akiniombea. Kitu ya kwanza alisema achilia ufunguo ndani mwangu ifanye kazi.
Yes.
Kitu ya pili akaniombea tumbo iliniuma wiki 2 nikiwaza mimi ni bafa kazi. Na nikiomba ruhusa huenda wataleta bafa mwingine kwa nafasi na mimi nikae nyumbani. Nilikuwa naambia Mungu, wewe achilia uponyaji katika tumbo yangu, sitaki kuomba ruhusa niende hospitali.
Ndio.
Pastor aliguza tumbo akaomba. Nilisikia ni kama anang'oa kitu ndani ya tumbo langu.
Katika jina.
Nilipiga nduru na tangia hiyo siku Mungu aliwachilia uponyaji.
Amen.
Hiyo ni shukrani ya kwanza na ninashukuru Reverend Pastor Pamela kwa kazi ambayo alinitendea.
Amen.
Shukrani ya pili ni kazini. Nilikuwa Thursday, nilikuwa nimeloketiwa mahali nifanye kazi.
Na hiyo si nilikuwa naomba Mungu anitendee niandikwe kazi. Pastor aliniambia nikatae mambo ya kukua bafa, kushikia watu.
Yes.
Hata mimi niombe Mungu anitendee nami niwe ninashikiwa nikienda leave.
Yes.
Na Mungu aliweza kutenda hiyo Thursday nilikuwa nafanya kazi mahali.
Hallelujah.
Roho akanikujia akaniambia, siuambie Mungu akutendee maadui waloketiwe mahali pengine na wewe ubaki mahali hapa. Mimi nami nilijibu Roho nikamwambia hata ni ukweli ama mimi nitoke nipelekwe mahali pengine au wabaki. Kidogo supervisor akaingia, habari Linet? Nikamwambia mzuri. Unataka kufanyiwa reshuffle. Nikamwambia reshuffle ya nini? Umeitwa ofisini na utafanya kazi hapa, chukue vitu zako zote uende, kuna mahali unapelekwa kazi. Niliambia Mungu asante. Wakati nilikuja hapa nikaambia pastor, akaniambia na Mungu atende. Nikaambia pastor, ukiitwa kwa ofisi ni mambo mawili, huenda unafutwa kazi, uende kabisa makosa fulani, ama wakupatie barua usaini contract.
Hallelujah.
Kati nilifika pale wapendwa, nilikuwa naomba Mungu wangu anisaidie. Nikaambia Mungu, kwa hiyo ofisi nisitoke na machozi bali nitoke na furaha. Mungu aliweza kunitendea. Wakati HR aliniita akaniambia saini barua, niliambia Mungu usifiwe. Na ninashukuru pastor sana sana kwa maombi ambayo aliniombea. Saa hii niko permanent, nimepelekwa NHIF. Nashukuru Mungu kwa kunitoa mahali pale nilikuwa na maadui na Mungu aliweza kuniseparate kwa maadui na mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hey, yenyewe kusema ni raha.
Amen. Baraka.
Mimi hata sijui nianzie wapi by the way. By the way, mtu wa kwanza alini inviting kwa hii church. Siwezi sahau. Na hiyo siku alikuwa mlevi. Alinishika tu mkono akaniambiaje, Rosie, ingia tu kwa ile church.
Amen.
Shida zenye uko nazo zitaisha.
Amen.
Na believe me ziliisha. Kwanza nikiingia kwa hii church nilikuwa divorce.
Amen.
Nilikuwa natamani mtoto msichana. Zote God alinipea. Last ile siku mtoto wangu alikuwa anaitwa wakfu, pastor alisema naona watu watano wakiombewa wakipata shamba. Na mimi wakati mama yangu alikufa, ndugu zangu si tuko tu watatu na wote wanafanya kazi kwa serikali. Nakwambia kusema mbaya, hakuna kitu mbaya kukosa kwa hii dunia.
Yes.
Mimi naombeanga tu mtu enyewe afadhali hata ukue tu na kazi hata kama ni inda. Waliniambia sasa madhi amekufa na hawa vijana wako no bwanako ujipe shughuli. Hapa hivi ile ukoo ilikuwa imeisha.
Imeisha.
Nilikuja nikaongea na pastor. Hey, pastor akaniambia, Rosie, mimi nitakupea tu advice moja. Once umeingia kwa hii church, imani yako tu ndio itakuponya.
Amen.
Na yenyewe hakika imani yangu tu ndio imeniponya.
Amen.
Najua juzi nilikuwa nashindwa, salary ya mzae inakuja tu zero. Ni nini? Mpaka unaogopa hata kuomba. Kumbe wakati nilijifungua mtoto msichana alienda kanunua plot Kamulu.
Hallelujah.
Akaniambia leo enda tu 9.
Hey.
By the way, jina ni yangu Roslyn Kadenyi.
Uh-huh.
Haijaandikwa jina yake. Akaniambia ndo present nimekubaya kwa kunizalia mtoto msichana.
Hey.
Na sahi vile tunaomba, amekuwa na vita kazini, watu wamevutwa job, ni yeye tu amebaki. Sasa mpaka anatamani tu kuona huyo Pamela. Amekuwa akitafuta Pamela, anasikia tu na nilikuwa namwambia Pastor Pamela, ananiambia Namwambia wacha nikwambie mdomo yako endelanga tu kufanya hivyo, siku moja utakuja. Akaniambia wewe. Sasa tangu Thursday amekuwa tu akitafuta na pastor. Mimi nilimwambia wewe pambana tu na hali yako. Si nilikwambia tuende tuombe, ukaniambia nini? Leo 6 amenifanyisha kazi nyingine. Ati tutafute pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nimekaa naona tu watu wanaamka, nikasema na hii yangu mimi nikikaa nayo mimi ndio naendelea kuumia. Amen. Mimi hii mwaka ikianza nilienda nikafungua biashara ya kuchoma samaki huko Kiambu. Siku ya kwanza nilichoma samaki nikauza, zikabaki karibu samaki 4. Siku ya pili zikabaki 3. Siku ya tatu Zikaisha zote. Sasa nikasema hii imeshashika. Kasema sasa niongeze stock. Siku ya nne kukuja kapata hiyo meko yenye huwa natumia kuchoma samaki. Mtu amechimba ndani. Mimi nikadhani labda na hao watu wa kutafuta mishumaa wa scrap. Hiyo siku nikauza, lakini biashara ikakuwa chini. Siku iliyofuata nikakuja nikapata tena hiyo wamechimba tena wameitupa kando. Nilikuwa na brother yangu aka hapa. Hey, nikamwambia kwani kama ni mtu wa kutafuta misumari na misumari iko tu kando, mbona hajachukua misumari? Huyu sana ananitafuta. Nikasema tu sina ubaya na mtu, wacha kama ako na ubaya na mimi Mungu mwenyewe atamjibu. Hivyo tu biashara nikaendelea tu kwenda chini kwenda chini. Ilikuwa jana nikafungua. Nikajaribu, nilingoja, niliuza 40 bob pekee. Sema wallahi huyu naye alinitafuta na alinipata. Hapo mimi nahitaji tu maombi mama.